Endeleaje mtazamaji wa SQF TV, natumaini kabisa siku kuu ilienda salama kabisa. Karibu katika magazeti ya asubuhi ya leo. Mimi ambaye sijachoka, maana ninakuthamini sana kukuletea taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Tembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X, ukiandika tu pale SQF TV ukapata kile kitu ambacho unakipendelea wewe. Sisi tunakupa burudani, tunakuelimisha, lakini pia tunakuhabarisha kwa taarifa mbalimbali. Karibu katika magazeti ya asubuhi ya leo, uko nami Pendo Gordon. Gazeti la Majira, Alati Tanga ya kunwa na Samia kwa miradi ya maji ni wa miji 28 unaotekelezwa Handeni, Korogwe, Muheza na Pangani. Wajumbe wa Alati wasema anafanyia kazi nzuri miradi mikubwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Katika habari picture hapa inaonyesha kabisa jinsi watu walivyokuwa wanachota maji. Lakini pia Wasira aendelea kuishukia Chadema. Chama cha Mapinduzi CCM kupitia makamu mwenyekiti wake Stephen Wasira amesema chama kimewataka viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania wanataka nini. Hapo tumeona tu taarifa hiyo imesema hapo jana Wasira amewataka kabisa viongozi wa Chadema, wanachama wa Chadema, jamani, mtoke hadharani mseme kwa wananchi mnataka nini. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Magereza kupewa ruzuku ya nishati safi ya kupikia. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko ameielekeza Wakala wa Nishati Vijijini REA kutoa ruzuku kwa jeshi la magereza ili kutekeleza maendeleo ya serikali kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuhakikisha magereza yote yanaondokana na nishati isiyo safi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. CCM yaendelea kupata pigo, katibu wa UWT Mbeya afariki. Taarifa hii tumeona hapo jana, lakini Mwenyezi Mungu azidi kuwapa faraja katika familia ya mpendo wetu huyo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, onyo matumizi ya ugoro shisha, wataalamu wasema vinachochea kasi magonjwa yasiyoambukiza. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Jamani, tunaona vijana wengi, tunaona watu wazima, tunaona hata na watoto wadogo wadogo sasa hivi washaanza hizi biashara ambao wako kule mashuleni. Jamani, hizi mambo zipo. Watoto wanaanza kutumia ugoro, watu wazima wanatumia ugoro na mashisha jamani. Hata tunaona kwenye maklabu mengi sana hizi vitu vimewekwa. Lakini hapa pia mmepewa onyo, matumizi ya ugoro pamoja na shisha, wataalamu wasema vinachochea kasi ya magonjwa yasiyoambukiza. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Matumizi ya kupitiliza ya kilevi cha shisha ni kiini cha ongezeko la magonjwa ya mapafu, lakini pia mishipa ya damu na moyo, kisukari, saratani na aina nyingi. Miaka iliyopita matumizi ya ugoro yalizoeleka zaidi kwa wazee, lakini sasa watumiaji wengi ni vijana wenye umri kuanzia miaka 18 hadi 45, kundi ambalo ni nguvu kazi ya taifa. Sasa jamani, vijana tu wangali wadogo bado miaka 18, ugoro jamani, shisha. Tutafikia yale malengo wakati sisi ndio tunategemewa ni taifa la kesho. Sasa hapa jitahidi sasa kujihadharisha na masuala kama haya ya kutumia vile vile vya namna hii. Lakini mgawanyo wa majimbo wazidi kuwa kaa la moto. Mgawanyo wa majimbo ya uchaguzi umemuibua mwanaharakati Dr. Ananile Nkaya ambaye inaendelea. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Nunua gazeti lako kisha usome. Msaada wa kisheria hadi ngazi ya wilaya. Serikali imesema utoaji huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi zitazidi kuendelea, ambapo imeshaanza kule wilayani Karatu. Ukurasa namba 3 habari hii unaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. ACT Wazalendo yataka uwazi ripoti TAKUKURU kuhusu ufisadi. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, hapa wamesema afanya maajabu uzalishaji chakula TZ ya pili Afrika wingi wa mahindi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Tanzania ni ya pili kwa uzalishaji mkubwa wa mahindi Afrika ikizalisha tani milioni 11.7 katika kipindi cha msimu wa kilimo wa mwaka 2023 2024, ilisema ripoti ya Wizara ya Kilimo ya Februari mwaka huu. Haya yameelezwa. Pongezi kwetu sasa wakulima pia wale wote wanapenda kilimo jamani, kama Beatrice Mushi pale ambaye anajituma sana katika masuala yote ya kilimo. Mnazidi kufanya Tanzania izidi kung'ara kuwa ya pili.
Kwa ukubwa wa uzalishaji wa mahindi Afrika sio kazi rahisi. Sera mpya ya ardhi kuwezesha maendeleo, haki na usawa kwa Watanzania. Habari hii unapata katika ukurasa namba 15 katika gazeti hili la Uelekeo. Lakini pia nikiingia katika gazeti la Mwananchi hapa nasema ukomo wa elimu, nafasi ya ubunge vyazua mjadala. Inaonekana kwamba rasimu ya katiba, rasimu ya tume ya mabadiliko ya katiba iliyoongozwa na Jaji Joseph Warioba ilipendekeza ukomo wa bunge uwe ni vipindi vitatu vya miaka 5 kila kimoja. Hivyo imeandikwa, lakini bado naona kichekesho, yani unamchagua mbunge kwa sifa ya kujua kusoma na kuandika alafu anaenda kutunga sheria. Kweli hivi Tanzania ni kwa mageuzi makubwa ya elimu tunahitaji mtu mwenye sifa hiyo? Hiyo hapa ameelezwa, lakini pia nikinukuu maneno hayo, habari unapata katika ukurasa namba 16. Walioshika hatima ya Luhaga Mpina kurudi mjengoni hawa hapa, ambapo unapotaja orodha ya wabunge machachari bungeni kwa sasa ni lazima utakutana na jina la Luhaga Mpina, mbunge huyu wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Habari hii unapata katika ukurasa namba 13 katika gazeti hili la Mwananchi. Haki itendeke kulinda amani. Wadau wa dini, sheria na siasa wamuunga mkono Rais Samia kuilinda, wapendekeza mambo ya kuzingatia ili kuwa na amani ya kudumu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Gazeti la Habari Leo, nikimalizia gazeti hili asubuhi ya leo, anasema Dr. Taxi, vijana msiwe na haraka, asema alianzia chini, aimiza uvumilivu, weledi. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Samia awapa vyakula watoto vituo 26. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Kampeni ya kisheria ya okoa nyumba isiuzwe Arusha. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 16. Serikali yashauriwa maji ziwa Victoria yafike mikoa 4. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 3. Mwenge wa Uhuru kuwashwa leo. Habari hii unaipata katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Habari Leo. Mimi nikwambie tu sina la ziada. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nimekusomea asubuhi ya leo katika magazeti ambayo yameandikwa. Hakikisha tu unaenda kununua nakala yako kisha ukapitia kile ambacho kimeandikwa. Lakini pia nizidi kukukumbusha tarehe 7 hadi tarehe 11 kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Lumumba pale Zanzibar. Taarifa hizi tutakuja kukuletea siku itakapoanza, tutakuletea taarifa hizi ambazo zitakavyokuwa, lakini pia ni huduma ya upasuaji wa mdomo wazi. Hakikisha ukisikia taarifa hii umjuze na mwingine, na huduma zetu tunazitoa bure kabisa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti ya asubuhi ya leo, nikutakia asubuhi njema, tukutane baadaye katika taarifa ya habari.
The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya Lumumba Zanzibar wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 7 hadi 11 Aprili. Mahali ni hospitali ya mkoa ya Lumumba Zanzibar. Mzazi unaombwa kumfikisha mwanao hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0776 177 742 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.